Ni dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ligi tangu kurejea mchezo wa kwanza mkicheza na Mtibwa Sugar baada ya kutoka katika mapumziko ya AFCON. Mmepata bwana alama moja na Mtibwa mchezo wa nyumbani. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza?
Ni matokeo ya kuhuzunisha kwa timu kama Simba kupata matokeo mabaya mechi tano mfululizo ni matokeo ya kuhuzunisha, ni kitu kibaya, tunaumia. Sisi kama wana Simba tunaumia, tumelipa viingilio kuja kuangalia timu yetu. Ila na ushauri uongozi wa Simba, kitu cha kushauri kwamba mimi research niliyoifanya ndani ya timu yangu, timu imekosa discipline. Timu imekosa discipline, wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Uongozi huu ufanye research, walete mtu wa discipline ndani ya timu. Leo hii tunaiona timu yetu inacheza chini ya kiwango. Leo hii tunaona timu tuna mechi tano mfululizo tunakosa matokeo. Timu mechi ngapi dede? Mechi tano timu inakosa nini? Matokeo. Lazima viongozi wafanye maamuzi ndani ya timu. Hawa wachezaji unawaona, umeona wachezaji wana relax. Haiwezekani mchezaji acheze chini ya kiwango, acheze juu ya kiwango, mshahara wake huo huo. Mchezaji kiwango kikishuka mpunguzie mshahara.
Lakini
Ai, sikiliza. Oi, nisikilize bwana dede, hebu nisikilize.
Punguza.
Nisikilize. Hebu nisikilize. Mchezaji ukishuka kiwango mshahara ushushwe. Nisikilize dede. Timu mchezaji, timu imeitwa kambini, umechelewa kambini upewe adhabu. Lakini Simba ipo hivyo. Wachezaji wana relax, wanaenda mabaa. Hawa wachezaji wanatembea na wanawake zao wanakuja humu uwanjani, wanaanza kuangalia wanawake zao.
Mikataba yao sina waruhusu.
Mkataba sio kuruhusu discipline. Timu itakuwa na nini na discipline? Asipopo ashaye kumfuata Chama baa. Akaenda kumfuata Chama baa akamwambia unachezea Simba. Hawa wachezaji wanacheza yani kama hivyo wanachezea Namungo, sijui Mtibwa, hawana uchungu na timu.
Mimi nishachoka.
Tunapata matokeo kuzalilika. Timu umesikiza? Tumezalilika wana Simba. Tumepata pointi ngapi? Tunapoteza pointi ngapi kwenye ligi kuu?
Sisi ndio tunaumia.
Raundi ya kwanza, pointi ya nne tunapoteza raundi ya kwanza.
Kama watu wa Mtibwa hivi.
Sio kitu cha kawaida.
Watu wa mtaani na kimataifa.
Sio kitu cha kawaida. Yaani viongozi wa Simba wasiposhtuka mapema, jahazi linazama na kuja kupata aibu.
Lakini tumefanya maboresho kwa maana ya kusajili wachezaji.
Ndio tumesajili wachezaji, lakini wachezaji wanakuja wazuri, kwa nini wanashuka kiwango?
Sisi ndio tunaumia, sisi mashabiki ndio sisi tunataka viongozi Simba.
Discipline, tupo na discipline. Tumtafuta tampa discipline, tena hata JKT tukamchukua hata
Mechi ya kimataifa hivi kwa tunacheza.
Wachezaji wameshuka viwango.
sio ameshuka, sio wao wanapocheza.
Ligi kwa tunacheza hivi.
Sio wanapocheza tu.
Ligi tunacheza kwenda kufanya nini?
Wala Kiba anapocheza. Wala Kiba anapocheza.
Ligi kimataifa hatuna golikipa sisi klabu ya Simba.
Sio kwamba Mtibwa bora.
Sio Mtibwa bora bwana, Mtibwa ule timu gani kwa Simba?
Klabu ya Simba golikipa. Ndio tunaumia.
Wewe ubora unatokea wapi?
Unafikiri kwamba udhaifu zaidi upo katika eneo la
Yaani ndio ubora Mtibwa uko wapi?
Hatuna. Kwani tulimtoa sare kwenda kwa
Ndio maana wamepata bao.
Hakuna. Viongozi wa Simba kubali ukweli, wafanye correction ndani ya timu.
amecheza mechi kimataifa kawaida kwa sare. Tumetoka kwa matuta.
Walete mkuu wa nidhamu, tena ikiwezekana wachukuliwe wachezaji wote, zichukue zile mechi za kina Chama zile waonyeshwe timu na wachezaji.
Mtu sisi ndio kutoka mbali. Hao viongozi wa Simba wanalipwa pesa zao.
Mimi nimeumia, moyo umeniuma. Mimi nimeumia, moyo umeniuma kwa staili hii.
Wanatupata wewe, sisi tunaumia sisi.
Hatutafika mbali tutoe kokote.
Hamna shida. Sisi kidogo hapa mtaani tunakusema sisi.
Kwa staili hii dede, hatutafika mbali tutoe kokote.
Tunacheka na watani zetu. Hata kesho angalia sisi.
Bwana Mama Boko huyo, usiondoke kwanza, ni Mama Boko huyo.
Wanacheza kesho Yanga.
Kaingia analia, anawalaumu wachezaji
viongozi wanawaangusha
Waache zao, yani ndio kweli ambao
wa Simba.
Mwache aliye dede.
upo. Klabu ya Simba kuna support kubwa.
Mwache mama Boko aliye.
Wanashindwa kuambiwa.
wanalia, lakini
Mama
Pata wachezaji mpaka mazoezini.
viongozi wamewaletea
Boko, piga fimbo.
Kocha hamna shida. Support kwenye klabu.
Piga fimbo.
Support kwenye klabu.
Simba haichezi hivyo.
Anatoka huyu anageuka huyu.
Simba haichezi hivyo.
Anatoka huyu anageuka huyu. Wapi na wapi?
Hiyo Simba sio Mtibwa.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza iko ndani
Kocha kaamua wabadilishe.
Ndani ya klabu ya Simba, yani wewe ndio kweli ambao upo.
Kocha kawapeleka wachezaji kule bwana, maana huko Mama Boko
Ndani ya klabu ya Simba
Huyu kocha hata miezi
anawalilia.
kuna shida.
mitatu amalizi, kocha anaondoka.
Kuna shida kubwa.
Miezi mitatu amalizi anaondoka.
Wanashindwa kuambiwa kweli. Yaani kuna shida kubwa kwenye klabu ya Simba.
Mbona mapema?
Sasa atafanya nini?
Waache tofauti zao.
Mwacheni
Kocha shida yake nini?
Kimataifa hivi.
Mwacheni aumie.
Kweli, unasema kimataifa hivi.
Mwacheni mabako anaumia timu yake.
Tunatoa sare na Mtibwa. Mtoto mdogo amekuja kwenye daraja juu, ameshuka daraja, kuja amepanda juu.
Mwacheni.
Bwana ni Mama Boko huyo, baada ya kumalizika mchezo hapa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, analia, hajafurahishwa na matokeo ya timu yake mnyama Simba Sports.
Mtibwa amepanda daraja jana. Tumewatoa naye sare. Jamani, tunachezaje mpira namna hivi? Tunataka kufanya nini? Hii ni shida kubwa. Support kwenye klabu ya Simba ipo, watu ficha ipo.
Amewafuata wachezaji na akiwalalamikia mashabiki hapo wanalipuka, anabebwa hapo na masteward.
Kutoka huyu anageuka huyu. Atoka huyu. Tuache huo mpira. Mpira wande.
Kwa jina unaitwa nani?
Sufiani.
Sufiani. Ulikuwa unapita kule unarusha mikono, unatoa maneno, unazungumziaje mchezo sasa mmepata alama moja?
Wewe hata wewe mtangazaji nikuulize. Mchezo sio mzuri kabisa. Mchezo sio mzuri, tumecheza tadhani sisi ni timu ya
Ambao wewe unamuona kabisa hii
Lakini si mngewapa muda viongozi
daraja la tatu.
mashine sawa tu, hiyo mashine mdomoni, mashine
Lakini ligi yetu si imekuwa.
Haijakuwa, imekuwa wapi?
ziko nyingi, kuna zingine zinasaga na kukomoa.
Tucheze na Mtibwa ucheze kama hivi.
Sasa hii mashine gani? Wewe mashine ya kusifiwa tu, mashine ya kusifiwa.
Wachezaji yani hana muunganiko pamoja na wachezaji, viongozi, hakuna muunganiko hata kidogo.
Nani ameweza yani bado Simba Gaza.
Yaani hakuna muunganiko, wachezaji na viongozi, muunganiko hakuna.
Yani unajua mimi naumia, yani kiasi ambacho
Viongozi kwani walikuwepo uwanjani mpaka muunganike?
Sio kuwepo uwanjani. Gaza, umeona hawa nyuma mwiko?
Ndio.
Hawa nyuma mwiko hawa wanakocha ndani ya uwanja na wanakocha nje ya uwanja. Sijui unanielewa? Umeona yule engineer yule? Yule engineer ni kocha nje ya uwanja, anaishi vizuri na wachezaji. Hii wafikishie viongozi.
Umenielewa? Kuna wachezaji wanacheza chini ya kiwango kwa sababu ya viongozi.
Samahani.
Yaani viongozi wanacheza vipi?
Umenielewa? Viongozi hawakai na wachezaji, viongozi hawakai yani wakazungumza jambo moja na wachezaji. Ukimuuliza Mangungu kuhusu swala la wachezaji, Mangungu atakwambia wewe mke wangu.
Viongozi rafiki yangu,
Umenielewa? Mangungu muulize kuhusu swala la wachezaji, muulize kuhusu timu, anakwambia huna mamlaka ya kuniuliza haya maswali. Watu wanaumia brother, kuhusu timu.
Hapo Mangungu anahusikaje hapo?
Timu haina muunganiko kila sehemu.
Hapa mchezaji anafika golini,
Umeona?
Kuna muunganiko kutokana mmeingiza kocha mpya.
afungi goli. Mangungu anahusikaje hapo? Wachezaji wetu wana shida Simba.
Sio tatizo brother. Yanga amebadilisha makocha mara ngapi?
Kama kuna mgomo baridi watuambie kwamba kuna shida, tujue wanachama hawajitumi.
Yanga ina kocha nje ya uwanja.
Yaani leo ukiangalia hapa ukiwa mazoezi, kumbe ni mechi ya ligi kuu.
Sisi tunachokosa ni kiongozi. Na hata huyo Mo kama anaelewa anatakiwa apate kiongozi wa kusimamia timu.
Yaani wachezaji wazito, fitness level haipo, hawakimbii.
Sio hawa wazee wazee na mpira wapi na wapi sasa? Hao wazee na mpira wapi na wapi?
Ukiangalia Mtibwa Sugar ambavyo wanacheza leo, walikuwa wanataka mchezo.
Wanatuharibia timu, watu wanaumia, watu wanateseka.
Sisi wachezaji wetu hawana hamu ya ushindi.
Umeona? So, yani wachezaji, umeona kama mchezaji anafanya vibaya, wewe kiongozi ndio unatakiwa ukakae na mchezaji.
Shida nini? Inawezekana.
Kwa nini unacheza chini ya kiwango? Shida nini? Tatizo nini?
Simba
Timu yetu haipo hivyo. Wachezaji wapo kivyao, viongozi wapo kivyao.
tunajenga Simba yetu, tunaambiana kweli, tunaambiana kweli,
Yaani ili mradi tu timu iende uwanjani icheze, imepata matokeo haya, haijapata haya.
kweli kwao ni kasi.
Sio mpira.
Mmepoteza alama 4 kwa maana mlifungwa mkapoteza alama 3, leo mmepoteza alama 1, maana jumla alama 4.
Tuambiane kweli, tuache kuongopeana. Mimi jukwani pale kidogo nigombana na mtu na mkosoa Selemani, kuna mtu anakuambia usikosoe mchezaji, utamtoa mchezoni.
Kitu gani ambacho unaweza kusema sasa, maana kwenye safari yenu ya ubingwa?
Sisi leo tumepoteza alama 2 kaka.
Jamani,
Ndio.
Leo tumepoteza alama 2, jumla hizi jumla 5.
5.
Leo sisi tumepata alama hii moja.
turekebishaji kwa usawa.
Kuhusu swala la ubingwa kwa mpira huu usahau.
Jamani, jamani, kweli kweli, usimkosoe mchezaji, utamtoa nani?
Kwa mpira huu usahau kuhusu swala la ubingwa.
Simba wewe. Unaona watu watu wanatoa Simba ni ya kwao wao ambao hawana msaada na matokeo ya siku.
Yaani hata hao watani wetu wakiingia uwanjani hawachezi hivi brother. Hawachezi hivi, wanacheza jitihada zote unaziona.
Leo ukimuuliza unachangia nini Simba leo kupata
Lakini pia wana matokeo matatu.
Yaani ya matokeo matatu yapo, ila sio kwa Mtibwa.
matokeo? Hana. Kama anajua sare za juzi, mbona Simba draw hajapambana Simba ishinde?
Watoto wa Mtibwa na timu yetu, ina maana ina haja gani ya kwenda kusajili wachezaji nchi za nje?
Kwa sisi tunaogopa kuambiana ukweli, ndio kitu ambacho
Ina haja gani kuwasajili wachezaji kutoka nchi za nje brother?
Jana Yanga mtani wako alipata sare na Mbeya City.
kinatukosi sisi. Yaani palipo na nyekundu tunaweka nyeupe,
Ugenini.
Ndio.
Si ndio? Hapa sisi ni wapi?
palipo nyeupe hapa hakuna cha Mangungu wa nani.
Unapata sare hapa nyumbani.
Hii timu bado.
Hapo ndo unataka kwamba umepata sare na Mtibwa.
Kwa sisi tumwambie Godoji, tumwambie kama timu haitaki tuambie.
Inaingia akilini. Viongozi wa Simba wabadilike. Na Mo imfikie, viongozi wa Simba wabadilike.
Kama timu atuambie.
Na hata kama Mo timu anaona labda inamshinda, achie wengine wachukue timu.
Unafikiri eneo la kwanza ambalo linatakiwa zaidi
Chukua mtu wako, muweke, fanya usajili wa maana, angalia timu inafanya nini.
Kwanza kiungo wa katikati tatu goli kipa hatuna. Leo tumetia siku 5 golikipa tunaye mmoja tu.
Ukizungumza unaingia hatiani, unakuja kukamatwa. Acha wakina nani wazungumze, wako sahihi kuzungumza.
Timu haina golikipa.
Timu yetu inafanya vibaya kaka.
magolikipa wengine wamepata majeraha,
Mnaenda sasa kukutana na Esperance de Tunis.
Ndio hatuna kipa Musa Pumpu yuko juu pale mpaka 4 nje.
Tumuombe Mungu. Lakini timu yetu kwa kiwango kile tumuombe Mungu. Tukae tusome dua, tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu kwa kiwango hiki. Tukacheze kule.
Majeruhi mpaka mwezi wa 3.
Tumuombe Mungu.
Bwana vipi mtaalamu?
Mpaka leo
Ah, si shwari sasa.
Kama kaa.
Hivyo hivyo.
hakuna golikipa
Goli umelionaje?
Hamna kitu hapa.
hiyo nafasi.
Ligi imekuwa sema.
Bado hatuna Simba zaidi ya kwenda timu
Hamna ligi kukua. Wachezaji wa Simba watafute timu nyingine za kucheza.
Ligi imekuwa bwana Mtibwa kama hivi naweza
Hamna cha ligi kukua hapa, ligi iko vile vile tu.
ukiangalia salama
Wachezaji
shida nini?
nne wote, yeye namba 9, namba 10 yeye, winga yeye, kiungo yeye.
wenyewe hao hawapendi kucheza Simba. Kama wanadai tuwachangie hela, hela tunazo. Tunazo watu wachangie wachezaji wapate wacheze mpira.
Hatuna namba 9 amewashia magoli.
Wale mchezaji kacheza magoli mangapi kosa pale?
Hii timu ya Simba inatakiwa boresho, tusajili wachezaji, tuache usajili huu usajili mwepesi.
Leo kwa namna ambavyo umetazama mpira kwa kuangalia kwa makini kabisa, vitu gani vitatu ambavyo vimepelekea kupoteza huu mchezo?
Kwanza ni wachezaji kutokuwa na juhudi binafsi kwenye
Tusajili wachezaji kwetu nikae sawa
lakini msemaji wa klabu ya Simba amesema kwamba usajili wa safari ni usajili zaidi, kwamba nyinyi mashabiki ni swala la muda.
kucheza. Yaani hawako serious na wanachokifanya, hawako serious. On target moja tu goli kwao. On target moja tu goli.
mpaka tuone, mpaka Libase Gueye kwao ni usajili mzuri na upongeze.
Wachezaji wetu hawana mudi ya kucheza mpira. Inawezekana wanadai mishahara pale. Mashabiki wasingizia au Mangungu au Matola atoke.
Sajili zingine zitakuja mpaka tuzione, tutasema usajili mzuri.
Matola ametoka. Sasa tumeshinda. Matola yupo pale kwenye benchi.
Timu kufanikiwa ni usajili, umeelewa?
Tumeshinda. Mangungu hachezi.
Timu kufanikiwa ni usajili na isimamiwe vizuri.
Wachezaji wenyewe ndio washamba wachezaji, wachezi mpira inavyotakiwa.
Wachezaji wetu si bado wanakata moto,
Na tarehe 23 huko tunakula 6.
Esperance de Tunis,
alafu hata mwalimu wa fitness bado sijamuelewa.
Hatutoki pale. 6.
Mwalimu wa fitness
Hatutoki pale.
mashindano yenu yale Simba.
sijamuelewa. Timu inakata moto dakika 15 haichezi, yani timu inakata moto.
Kwa wachezaji hawa. Kwa golikipa huyu.
Kwa mwalimu wa fitness bado tunaogopeana, umeelewa?
Kwa beki huyu. Kwa washambuliaji hawa. Hamna kitu pale.
Tuletewe wachezaji kweli, benchi la ufundi
Tarehe 23 nilikuwa naenda kule sendi.
Kwa hiyo na
kweli, tuache uongo.
Hakuna kitu, hakuna kitu.
kiwango cha
Yaani hakuna hata robo, hamna.
Ndio maana tunamwambia Mo Dewji kama timu
Hamna.
lakini tumeongeza wachezaji hapa dirisha dogo, bila shaka wataenda
anaitaka aseme, kama haitaki aseme, umeelewa?
Unahisi eneo gani ambalo
kuongeza nguvu.
Sasa inaonekana hao viongozi wako kule kwenye benchi kule, kila kiongozi ana mchezaji wake.
ni zaidi linatakiwa lifanyiwe marekebisho?
Nimekutajia hapa eneo la ushambuliaji namba 2, kiungo mchezaji wa kati center back, kiungo mshambuliaji, kiungo wa defensive, lakini angalia pale golikipa mwingine Hussein Abel ameumia leo, hakuna.
Sasa kama Soa yuko pale amesimama tu, Chasambi ndio mechi zake hizi hapa. Anang'ang'ana na Mpanzu, Mpanzu kachoka, anapiga kona iendi, anapiga mpira ina shuti kabisa, yani anapiga kabisa.